Mheshimiwa Karemba, karibu karibu sana hapa Isiolo. Hebu mshangilieni bwana. Na unajua sisi tumeanza vuguvugu inaitwa Mount Kenya East. Iko hapa hakuna?
Haya haya, watu wa Isiolo hamjambo? Ruto oye! Hustler Nation oye! Asante sana na naibu wa rais na viongozi wengine ambao mko hapa. Mimi kwa majina naitwa Mushangi, lakini pia ukitaka unaniita Karemba, sawa sawa. Na mimi ni mjumbe wa kule Runyenjes, kaunti ya Embu, na tumekuja hapa kwa mwaliko wa Mama Jaldesa, na nimefurahia kuona nyinyi ni watu ambao mnapenda Mama Jaldesa, si ni kweli? Na no wonder kule bungeni naonanga akiwatetea vilivyo, anawapenda nyinyi, na nimeona yeye ni mama mchapakazi. Sasa tumekuja hapa tukiwa pamoja na naibu wa rais, na ninataka kuhakikishia nyinyi watu wa Isiolo kwamba sisi watu wa Embu tumesimama kidete na William Ruto, na tumekubaliana ya kwamba mwaka wa 2022 sisi tutaunga mkono William Ruto akuwe rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Sijui kama nyinyi watu wa Isiolo mko pamoja na yeye. Mnapenda Ruto? Mnapenda Hustler? Na wheelbarrow mnaipenda? Ah, hiyo ni mzuri. Sasa huyu mama amefanya vizuri akatualika hapa. Na amenifurahisha kwa sababu ameunganisha Wakristo kwa Waislamu, si ni kweli? Na hiyo ndiyo Kenya tunataka. Kenya ambayo tutaishi pamoja kwa amani na kwa upendo, si ndio? Na sasa unajua yule mtu wa kitendawili amekasirika sana na mimi. Ya? Amenikasirikia sana kwa sababu mimi nilimwambia sisi Wakorino ni watu ambao tunampenda Mungu, na sisi huwa hatuimbi nyimbo zile anasema za reggae. Ama mnafikiria Wakorino wanaimba nyimbo gani? Sisi huwa tunaimba wimbo ya kigosho, sawa sawa. Unajua huyo mzee amekaa miaka 70 hajaenda kanisa. Sasa anafikiria reggae ni wimbo ya kuimba kila mahali. Sasa tumesema akasirike, lakini sisi tutaimba kigosho na sisi tuko nyuma ya naibu wa rais na tutampatia support yetu akuwe rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo nikienda Embu niambie watu wa Embu muko pamoja na Hustler, nimwambie mtampatia kura zenu. Hebu nionyeshe kwa mkono basi. Asanteni sana.
Haya, kidogo kidogo tutulie. Sasa nataka nichukue nafasi hii nimkaribishe mama ambaye anatoshana na magavana.